Zungumzia Akiba Commercial Bank, benki ambayo mimi binafsi naiheshimu, benki ya siku nyingi, benki yenye huduma nyingi nzuri, na baadhi yake meneja umezitaja hapa: e-banking, internet banking, sim banking, lakini salary advance opportunities kwa watumishi kwenye salary na remuneration packages ambazo mnazo. Sasa uweze kuwa na benki giant hivyo na kabustani akako vizuri. Kwa nilikuja nikasema ngumu sana kumpa challenge mtu ambaye unataka kusaidie, lakini wewe ni rafiki yangu utanielewa kwamba dhamira yangu ni njema, lakini nitaka lugha ambayo kidogo itakushafya hivi ili ujumbe wangu ufike vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo nimekuja leo kwanza kukushukuru manager, nilikuletea ombi pamoja na wenzio. Inawezekana approach yangu ilikuwa sio ya kirafiki sana, lakini bado ulitafsiri vizuri ya kwamba hebu itengenezeni hii bustani iakisi ubora wa benki yenu na huduma zake, na leo ninachokiona hapa kinaakisi ubora wa benki yenu.
Sawa
Asante sana kwa kuitikia wito huo. Mumpigie tu makofi manager, msio na roho mbaya. Lakini la pili, ninakushukuru sio tu kwa kupokea lile ombi sasa. Maana mwingine angeweza kulipokea akaliacha hapo hapo. Sasa mtu mwenyewe kaja katuchachafya hapa, angeliacha hapo hapo. Wewe ulilipokea ukalichukulia positively, nipigie mwenyewe mkuu, nimepokea ombi lako, nikakuhakikishie watu wangu hapo watafanya kitu kizuri. Nataka sincerely nikushukuru wewe, lakini nimshukuru sana MD Bwana Oiso kwamba mliipokea lile jambo na yeye alipokea kwa uzito akalichakata. Najua mmetenga fedha more than 40 million kipindi kile wakati mnaniahidi na ninavyoona zitakuwa zimezidi.
yeah.
Na leo kwa kweli mnachokiona ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo MD Bwana Sylvester Almas Oiso, ishie salamu zangu nyingi sana za shukrani kwa niaba ya serikali kwa ile ambalo wamelifanya hapa. Na tumpigie makofi mengi sana kiongozi wetu MD Oiso. Lakini la tatu, nataka niwashukuru nyinyi wenyewe sasa ACB Dodoma, baada ya kuwa MD ameridhia na ametoa go ahead na mambo ya kibajeti yale sijui ratiba na nini nini, kwa kusimamia kazi hii vizuri. Ni miongoni mwa kazi ambazo zimeanza mpaka zimekamilika na aliko tu kuja kwenye kuzindua. Sijawahi kuja kuwahoja kwa mnaendeleaje, mmekwama wapi, wala sijakuja kuwahoja, wala sijasikia malalamiko kwa wadau wetu.
Sawa.
Kwa nataka niwapongeze hadharani kwa usimamizi mzuri na kazi imefanyika vizuri. Na kama nilivyoongea leo, sasa nikiwa na appointment na mtu nitamwambia tu bwana nisubiri pale kwenye bustani ya Independence Square inayoangaliwa na Akiba Commercial Bank. Unajisikia fahari kuunganisha Independence Square na Akiba Commercial Bank. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.